Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wal wafa, amma ba'd. Katika video hii insha Allahu taala tutaelezea siri miongoni mwa siri za Qur'an katika kuzuia jini ambaye aliingia katika mwili wa mwanadamu na akatolewa, kumzuia asiweze kurudi tena katika mwili wa yule mwanadamu ili kumdhuru. Na kabla ya kuanza kuelezea video kama hii insha Allahu taala, tungependa mwanzo tuanze kwa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika viumbe kama hivi ambao ni majini, kikawaida wanapoingia katika mwili wa mwanadamu huwa wanatengeneza maskan, wanatengeneza mahali pa kukaa. Ni kama mfano wa ndege ambaye anapotaka kutaga mayai hutafuta sehemu kama ni juu ya mti, na baadaye akaanza kutaga mayai yake. Akisha kuzaa mayai anayataga na anayangua, yanakuwa watoto. Hiyo ndio hali ya kila kiumbe katika ulimwengu huu, huwa anatafuta mahali ambapo kwamba ni munasib pa kuweza kutekeleza malengo yake. Kadhalika ni sawa sawa vile vile na samaki unamwona baharini vile vile akitaka kutaga mayai unampata anatafuta mahali pazuri pa kukaa pa kuweka mayai yake. Kama mfano samaki kasa, unamwona anatoka ndani ya bahari halafu anakwenda katika mahali anataga mayai yake, kisha baadaye yale mayai yanaanguka, yani yanaanguliwa, yanatoka watoto, halafu wale watoto wanarudi kwenye ile bahari. Ndiyo maumbile ya viumbe kama hivi, na ndivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba viumbe tofauti tofauti kulingana na hali zao. Kadhalika ndio hivyo hivyo hawa majini ambao wakiingia kwa mwanadamu hujenga maskan katika mwili, iwe akiingia ni kwenye kichwa ama akiingia kwenye kifua au kwenye kiuno, mahali popote katika mwili wa mwanadamu anapoingia huwa anaweka maskan, anajenga nyumba. Sasa hiyo nyumba, wakati ukimfanyia mtu ruqya ama akijifanyia ruqya akisoma, lazima huwa aivunje, aiharibu ile nyumba. Maana yeye kwa mfano kama kile kisomo amesomewa, amefanya ruqya, ametoka, huyatakiwa vile vile kama ni dawa akunywe na vile vile ajipake. Lengo la kujipaka ni kusafisha ule mwili wake, ni kutoa yani athari katika mwili wake kwa nje, na vile vile kwa ndani ni kutoa ile athari ndani ya mwili, ni kusafisha. Saa nyingine unapata mtu anapoa dawa akishakunywa anaanza kuharisha. Kwa sababu gani? Ili asafishe lile tumbo, atoe ule uchafu wote ulioko ndani mwa tumbo, ili kile kiumbe kisiweze kurudi, kwa sababu wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia power, wako na uwezo wa kunusa. Anazunguka na kujaribu kutafuta mahali ambapo kwamba yeye alikuwa akiishi. Akisha kupata mahali kama pale, sasa atarudi, anarudi sasa kumwingia yule madamu na kumwathiri. Kwa sababu gani? Bado ile athari yake, bado athari aloiacha iko, anaisikia, anainusa. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu akisha kutibiwa, akisha kufanywa ruqya kwa ajili ya kutoa viumbe kama hivi, yatakiwa atumie dawa fulani, kama ni dawa ya ruqya ama dawa nyingine ya kusafisha lile tumbo lake, Ili kutoa zile athari. Na hawa viumbe ni kama viumbe vingine, yani mtu hakubali umtoe hivi hivi, lazima utumie namna ya kuweza kumtoa na kumzuia, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba yeye atakubali kutolewa katika maskani zake na aende. Bila shaka lazima atapigana ahakikishe amerudi pale alipokuwa. Ndio wanapokuwa viumbe vingi sana. Hata mfano kiumbe yoyote unapomtoa, kama ni paka, ukimtoa baadaye lazima atatafuta namna atarudi pale nyumbani. Sasa hawa viumbe hawa ili uwatoe na watoke kabisa na vile vile wasirudi tena, lazima utumie Qur'ani, utumie Qur'ani ili uweze kuwazuia. Katika video tuliyotangulia tulielezea namna ya kuwatoa viumbe kama hivi ndani ya miili yetu. Sasa nikaona kwamba haijatosha kutengeza video ya kumtoa viumbe kama hivi, kuwavitoa viumbe kama hivi, kisha nisielezee namna ambayo kwamba ya kuzuia sasa wasirudi tena, kwa sababu itakuwa faida haijakamilika. Ni lazima ukisha kuelezea namna ya kutibu, basi ni vizuri vile vile uelezee namna ya kuzuia yale maradhi yasirudi tena kwa yule mwanadamu ama kwa yule mwathiriwa. Kwa hivyo hii ndio video ndio kusudia kuelezea kwamba namna ya kuwazuia hawa viumbe majini, ama ni kama ni umu sibiani na yoyote ambao kwamba wanaingia katika miili ya wanadamu na kuathiri, so kuwazuia wasirudi tena. Hiyo ndio makusudia video kama hii, na ili uweze kutimiza malengo hayo ni njia rahisi kabisa, na insha Allah taala utaweza kuisoma ama kuifanya na hakuna taklifu yoyote ndani yake. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, unaposhikilia uradi kama huu, basi Mola subhanahu wa ta'ala atakukinga na viumbe kama hivi na hawataweza tena kurudi. Unachohitajika kukifanya ili kufikia malengo kama hayo ni kufuata utaratibu huu ambao kwamba ni rahisi sana. Jambo la kwanza, watakiwa uwe na tohara, yani uwe na udhu uliokamilika, kama ni udhu ama tohara nyingine kwa wale kwa namna yoyote ambayo inajulikana. Na jambo la pili ni kuelekea kibla, kuelekea kibla. Hizi zote ni miongoni mwa adabu za Qur'ani, kwa sababu sisi twasoma Qur'ani, na miongoni mwa adabu ya kusoma Qur'ani unahitajika wewe uelekee kibla ili upate zile fadhila na uheshimu Qur'ani. Ukisha kufanya hivyo, kuwa na tahara na vile vile kuelekea kibla, utasoma aya ifuatayo kwa muda wa siku 40 kwa kufuatana. Kwa muda wa siku 40 kwa kufuatana utasoma aya ifuatayo wakati wowote. Aya yenyewe utaisoma mara 161. Mara 161, na aya yenyewe ni aya ya 45 ya Surat Al-Isra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Aya hii ya 45 ya Suratu Al-Isra. Nikirudia tena inasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Maana hii ni aya ili tuangalie kuna alaka gani kati ya hii ni aya na kuweza kuzuia viumbe kama hivi visirudi kwa miili yetu, ama wasirudi tena kuathiri wale ambao kwamba waliathirika na majini. Allah anasema wa idha qara'ta al-Qur'ana, unapoisoma Qur'ani, ja'alna bainaka, tunajalia, bainaka, baina yako wewe, wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, na baina ya wale ambao kwamba hawaamini akhirah, hijaban mastura, tunawekea kizuizi, kizuizi ambacho kwamba kinastiri, kinazuia, inakuwa hakuna mafungamano, hakuna maingiliano kati ya waumini na wale ambao kwamba si waumini. Kwa hivyo unaona hapa kuna kizuizi, hijaba mastura, kuna kizuizi. Bi maana wewe ukisoma Qur'ani sana, subhanallah, angalia siri hapa, ukisoma Qur'ani sana, basi Allah subhanahu wa ta'ala anajalia, anaweka kizuizi kati yako wewe na vile vile majini wanakuwa hawakufikii. Kwa sababu gani? Unaisoma Qur'ani. Na mtu anapoisoma Qur'ani sana, ama unapoisoma Qur'ani wewe unakuwa na malaika, malaika wanakufuata. Pindi unapoisoma Qur'ani, malaika wanakuja katika karibu na mdomo wako na kuisikiliza ile Qur'ani. Kwa hivyo vipi majini wataweza kukuathiri wewe? Vipi majini wataweza kurudi tena katika mwili wako ikiwa tayari kuna malaika ambao kwamba wako pale? Bila shaka malaika ni powerful, wana nguvu kuliko majini. Mahali ambapo kwamba kuna malaika majini hawaingii. Kwa hivyo hapa ndo mafungamano iliyopo kwamba unapoisoma Qur'ani basi Mola Subhanahu wa Ta'ala anajalia kizuizi kati yako wewe na majini ama na jambo baya lolote ambalo kwamba litakufikia. Kwa hivyo hii aya katika Surat Al-Isra aya ya 45 unatakiwa wewe uisome kila siku kwa muda wa siku 40 kwa kufuatana bila ya kukatisha, kwa kufuatana kwa muda siku 40, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakukinga na ataweka kizuizi ambacho kitakuwa ni vigumu kwa viumbe kama hivyo kurudi tena katika mwili wako na kukuathiri. Na hii aya utaisoma wakati wako wote ambao kwamba unaopenda, wakati ambao kwamba ni wakati, nyakati zenye baraka, nyakati zenye kheri. Hiyo ndio muhimu, unatakiwa uisome. Na wale ambao kwamba wako na nyudhuru za kisheria vile vile wanaweza kuisoma hii aya kwa kufuatana, kwa kutiania ya dhikri, kwa kutiania ya dhikri, ili wasikose hizo fadhila, na Mola Subhanahu wa Ta'ala apate kuwakinga na kuwazuia na shari zote ambazo kwamba zitaweza kumfikia katika maisha yake. Kwa hivyo hii vile vile nasema ni mujarrab, na tuitabikishe inshallah katika maisha yetu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atukinge na balaa zote. Mola Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya kheri. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, na vile vile atukinge na adhabu ya moto kwa baraka na siri za Qur'ani, na vile vile kwa baraka za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.